Tunakuja hapa kuandika historia nikiwa waziri wa maji. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Ukisoma Qur'ani nasema man la yashukuru nasi la yashukuru Allah, asiyeshukuru watu hata Mwenyezi Mungu hawezi kumshukuru. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba unifikishie salamu kwa rais wangu, ninawashukuru sana, Mungu awabariki sana. Imani huzaa imani, na ukiaminiwa aminika. Mheshimiwa Rais, mimi Juma Hamidu Aweso nikiwa waziri wa maji na timu yangu ya wizara, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mwaka 2017 nilipoteuliwa kuwa naibu waziri wa maji, 2018 nilifanya ziara katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Kipindi kile kulikuwa na DAWASA na DAWASCO. Lakini nilipofika kufanya ziara walikuwa wamenipangia ratiba yao. Nikawaambia hapana, naomba nipite mimi mwenyewe kwa sababu Dar es Salaam naifahamu, anayelala na mgonjwa ndio anayejua mihemo ya mgonjwa. Taarifa kipindi kile walokuwa wamenipa ilikuwa inaonyesha Dar es Salaam ilikuwa na hali ya upatikanaji wa maji 85%. Nikawaambia sasa naomba tupite mkanionyeshe 85% ya upatikanaji wa maji Dar es Salaam. Tulipenda Kigamboni tukaona hakuna maji. Tukaenda Mbagala tukasema hakuna maji. Tukaja Ukonga na tukaja hadi Pugu Sekondari ambao Mheshimiwa Rais wetu, baba wetu wa taifa Mwalimu Nyerere ndipo alipoasisi hapa harakati zote za uhuru, kulikuwa hakuna maji. Tukaja tukakaa na kikao, nikawaambia asilimia hii ya upatikanaji wa maji ni kwa eneo tu la hapa mjini, pembezoni kuna changamoto kubwa sana ya maji. Nakumbuka tulipofanya kikao kazi niliwapa maagizo matatu. Moja, kuwaambia ukibebwa na wewe shikamana. Serikali imewekeza zaidi ya trilioni 1, wame Ruvu juu na Ruvu chini, kuhakikisha tunaongeza uzalishaji katika jiji hili la Dar es Salaam, Watanzania wa Dar es Salaam waweze kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mtambo wa sasa wa Ruvu juu na Ruvu chini tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 520. Tukasema hakuna sababu ya wananchi wa pembezoni wakose maji. Hizi ni fedha nyingi. La kwanza, boresheni makusanyo yenu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, ukizaa mtoto anafanya vizuri, wewe kama mzazi jukumu lako ni kumwombea dua. Nitumie nafasi hii kuwapongeza sana DAWASA kwa kutuelewa sisi viongozi wao. Makusanyo yao yalikuwa bilioni 7.5. Leo kwa heshima na taadhima, na niwapongeze kwa dhati ya moyo, wanakusanya bilioni 13.5. Sio jambo jepesi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, walikuwa wakitaka kufanya kazi hata kidogo ya kuongeza mtandao, walikuwa wakiomba fedha kutoka Wizara ya Maji. Sisi tukasema hapana, fedha mtakazokusanya ndizo zende zikatekeleze miradi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, wali wa kushiba unaonekana kwenye sahani. Makusanyo yale leo waliokusanya wameweza kutekeleza mradi wa bilioni 10 kwa mapato ya ndani. Kisarawe leo wana Kisarawe wanapata huduma ya maji. Mapato yale ambao walitoka bilioni 7.5 leo bilioni 13.5. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo tunakwenda kutatua tatizo la maji katika jimbo la kaka yetu Jerry Silaa na hapa Pugu kwa bilioni 6.9. Sio jambo jepesi. Na achana na hilo, maeneo yote ya pembezoni nje ya Dar es Salaam, leo ukenda Mkuranga tunatekeleza watu wa DAWASA bilioni 5.9. Ukenda Kigamboni wanatekeleza mradi wa bilioni 23. Ukenda zako Chalinze Nyamacho wanatekeleza mradi wa bilioni 16. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mimi nitumie nafasi hii, wanasema usiposhukuru dogo hata kubwa huwezi kushukuru. DAWASA tunawashukuru sana, mmetuvisha nguo. Mungu awabariki sana. Na nataka mamlaka zote za maji nchini iige mfano wa DAWASA. Mmefanya kazi kubwa, maelekezo ambayo tuyaelekeza mmeyatekeleza kwa mfano na kwa vitendo. Mungu awabariki sana. Niwaombe sana wananchi wa Pugu. Najua mimi nilikuwa hapa mwanafunzi, changamoto Mheshimiwa Makamu wa Rais ilikuwa kubwa sana. Wakati mwingine unashindwa kukaa darasani, unaenda kwenda pondi, unakwenda kuoga passport size. Labda akina mama G ndio walikuwa wanatuokoa kidogo kutupatia maji, lakini tulikuwa tuna drop tunakwenda mjini baada ya kukaa wiki tatu bila kuoga. Mheshimiwa Makamu wa Rais, amma binimati rabbika fahadith, zielezeeni neema za Mwenyezi Mungu kwa kushukuru. Tunamshukuru sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa hii anayoifanya. Sisi wasaidizi wake tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji. Nikushukuru sana mwenyekiti wa bodi, tunaona mageuzi makubwa sana katika mamlaka yetu ya maji ya DAWASA. Endelea kuwasimamia na mtendaji wetu Cyprian Luhemeja, wewe ni jembe, jembe wembe. Mungu akubariki sana. Niwaombe na kuwataka DAWASA, huu mradi tumewaletea wananchi wa Pugu. Tunakwenda kupeleka Segerea, maeneo ya Kinyerezi kwa dada yangu Bona, maeneo ya Zingiziwa mpaka Chanika. Hii kazi tunatakiwa tuifanye haraka kuhakikisha mradi huu unakamilika, ilani ya Chama cha Mapinduzi iweze kutekelezeka bila ya haya, kuhakikisha asilimia 95 upatikanaji wa maji Dar es Salaam unakamilika. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jambo la kuzingatia watu wa DAWASA, hususan kwa wasoma mita za maji, wasiwabambikizie wananchi bili za maji. Ni haki ya mwananchi kupatiwa huduma ya maji, na mwananchi huyo ana wajibu wa kulipia bili za maji, lakini zisiwe bambikizi. Niwaombe msome bili ambazo zilizoidhinishwa na EWURA ili katika kuhakikisha Watanzania wanapata maji safi salama bila ya gharama yoyote kubwa, ili waweze kupata huduma kwa rais. Mwisho, Makamu wa Rais, hakuna sikio lolote duniani lisosikia vinywa vingi vikisema pamoja. Mheshimiwa Makamu wa Rais, taswira ya wizara yetu ya maji miaka ya nyuma ilikuwa mbaya sana. Miradi ilikuwa ikijengwa inatoa maji wiki mbili, maji baadaye hayatoki. Mradi ambao ulikuwa unatakiwa utekelezwe kwa milioni 500 unatekelezwa kwa bilioni 1. Viongozi wetu mmesema, nataka niseme Mheshimiwa Makamu wa Rais, tumewasikia. Tumefanya pilot kutumia wataalamu wetu wa ndani maeneo ya vijijini ambao kumekuwa na changamoto kubwa sana ya maji, na kumekuwa na engineering estimation kubwa juu ya utekelezaji wa miradi ya maji. Tumetekeleza miradi 192 ambayo engineering estimation ambayo angeweza kutekeleza mkandarasi ilikuwa inatakiwa kutekelezwa kwa bilioni 207. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo hii tumeitekeleza miradi hii kwa bilioni 163. Bilioni 44 Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeweza kuokoa. Leo ukenda Muza Group Sumbawanga vijijini, mradi ambao ulitakiwa kutekelezwa kwa bilioni 6.7 wa vijiji 10, tumeweza kuutekeleza kwa bilioni 1.5, wananchi wa vijiji 5 wanapata huduma ya maji. Leo ukenda Makete, mradi wa Matamba Kinyika ambao ulitakiwa utekelezwe kwa bilioni 6, mradi wa vijiji 7, Mheshimiwa Makamu wa Rais tumeutekeleza kwa bilioni 1.5, wananchi hawa wanapata huduma ya maji. Nataka niwaambie wakandarasi, nataka niwaambie wataalamu wa wizara yetu ya maji, vipo vya kuchezea. Ukishiba chezea kidevu au kitambi chako, si miradi ya maji, tutakushughulikia ipasavyo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha mchana kwa upe, kwa maslahi ya Watanzania. Mheshimiwa Makamu wa Rais, leo umekuja kwa ajili ya kuona miradi ya maji. Nataka nikueleze hii hapa Mimi naona kama kitchen party, harusi kamili katika wiki ya maji. Tunakukaribisha sana, tutazindua miradi ya maji nchi nzima katika kila kona, na sisi tumejipanga katika kuhakikisha Watanzania wanapata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza.